Leo ni Jumamosi ya Januari 4, 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati sasa wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Watu wanne wa familia moja wakazi wa mtaa wa Katandala, kata ya Msambara, halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wameuawa kwa kukatwa katwa na mapanga na watu wasiofahamika ambao pia wamebomoa na kuharibu vibaya nyumba ya familia hiyo. Emmanuel Matinde ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Waliouawa katika tukio hilo ambalo limeacha simanzi miongoni mwa wanafamilia na kuleta taharuki katika eneo hilo ni baba wa familia Petro Segarika na mkewe Suzana Mkuka pamoja na watoto wao wawili Alphonse Petro na Aniza Petro ambaye alikuwa mjamzito. Isaya Petro na Daudi Petro ni watoto wa marehemu mzee Petro Segarika ambao wamezungumza kuhusu mauaji ya wapendwa wao.
Nikakuta tayari naambiwa na watu, jamani, wewe nani usiende kule, wanaweza kukuua na wewe, kwa sababu tena na hasira, ili msaidie kuwasaidie kukomboa. Sasa rudi nenda nyumbani kwako. Vile mimi nirudi.
Mtu kupigwa na kukatakatwa mapanga kama vile ng'ombe au mbuzi. Kama mimi mwana familia, linasikitisha sana.
Ingawa polisi walichukua miili ya marehemu kwa uchunguzi na baadaye kuikabidhi kwa wanafamilia kwa ajili ya mazishi, lakini chanzo cha mauaji hayo bado hakijafahamika. Lakini baadhi wanahusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Diwani wa kata ya Msambara Evans Lucas Buchonko amesema familia ya marehemu na wananchi wengine wanasubiri kuona vyombo vya dola vikifanya kazi yake, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kasulu ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Kanali Simon Anange akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na OCD na mkurugenzi, lakini tumejaribu kukaa nao kwenye kikao cha kifupi cha na viongozi, tukakubaliana kwamba wao kama kamati ya ulinzi na usalama wataendelea kufanya ufuatiliaji katika tukio hili.
Familia hili ilikuwa ni ya mganga wa kienyeji na inaonekana ni mauaji ambayo yamefanywa na watu wengi. Kama serikali tuna laani mauaji haya na kwamba si vizuri sana kujishikilia kwenye imani za kishirikina, lakini vyombo vinavyohusika vinalifanyia kazi na vikimaliza tutatoa taarifa rasmi.
Uongozi wa soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam umesema mwaka 2020 utakuwa ni mwaka wa utekelezaji wa ujenzi wa ukarabati wa soko hilo ili liendane na hadhi yake ya kimataifa, ambapo tayari mipango yote ya utekelezaji imekamilika. Aziz Kindamba na taarifa kamili.
Leo hii tumetembelea hapa na kuzungumza na kaimu mkuu wa soko hili. Yeye akatuambia mambo mengi sana. Kwanza akatupa ripoti ya uchaguzi uliofanyika mwishoni mwaka 2019, lakini pia akatuambia sasa mikakati ya soko la kimataifa ya Feri kwa mwaka huu 2020 ipoje.
Ule uchaguzi umefanyika tarehe 28 mwezi wa 12, na kimsingi tumeshawapata viongozi wote wa kanda hizo. Kwa sasa hivi kilichosubiriwa sasa ni kwa ajili ya uchaguzi mwingine sasa wa kuchagua kamati ya wadau. Kamati ya wadau ni kamati ambayo sasa ile ya wadau wote ambayo tunakuja kumpata mwenyekiti na katibu wa soko. Kwa wale viongozi sasa ndio watakuja kutokea humo humo, wale wagombea wa nafasi hizo watatokea kwenye nafasi zile za hizo ambazo nimezitaja, kuja kugombea huku juu sasa kupata mwenyekiti na katibu wa soko.
Mbali na kueleza mikakati ya uchaguzi ambao umefanyika mwishoni mwa mwaka 2019, Kaimu mkuu wa soko huyo akatueleza pia mipango endelevu ya soko hilo kwa mwaka huu wa 2020.
Miundombinu iliyopo imelemewa. Soko hili hapa wakati linajengwa mwaka 2002 lilijengwa kuweza kuwahudumia watu 1500. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hapa sokoni wanapita zaidi karibia watu 10,000 kwa siku hapa sokoni. Kwa hiyo unagundua kwamba ile miundombinu sasa imehemewa. Kwa kitu hiyo mipango iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha sasa miundombinu. Ndio maana tumejenga baadhi ya majengo kule kwa ajili ya kuwahudumia mamalishe, kuongeza majengo ya mamalishe, lakini kuna majengo ya wavuvi yanajengwa kule.
Wadau kama Benki ya Dunia wanapoweka nguvu zao katika uendelezaji wa soko la kimataifa la Feri, ni wazi kwamba hii ni mikakati ya kuhakikisha kwamba soko hili linaonekana la kimataifa na ule wa kimataifa wake unaendelea kuwanufaisha wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo hili, lakini pia Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla. Kutoka hapa mimi naitwa Azizi Kindamba wa Clouds TV.
Asante Azizi Kindamba. Ikiwa ni miezi kadhaa tangu kituo cha Clouds Media kuripoti tatizo la mlundikano wa wagonjwa kutokana na uhaba wa wodi ya wazazi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe, ambapo mkuu wa mkoa huo amekipongeza kituo hiki kwa kuibua changamoto hiyo, ambapo pia amesema tayari wameanza ujenzi na upanuzi wa majengo. Tupate taarifa zaidi kutoka Songwe.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amesema kuwa baada ya Clouds Media kuibua changamoto hiyo, tayari serikali imekwisha kutoa fedha ambapo ujenzi wake umekwisha anza, na kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Songwe kuwa changamoto hiyo tayari serikali imekwisha itatua.
Ilikuwa ni tatizo na ilikuwa kero kubwa, haijaisha bado, lakini mikakati ya kuanza kulimaliza hilo tatizo, ukifika pale hospitalini utaona tumeanza kupanua na kufanya ukarabati wa mawodi ili ziweze kuakomodate watu wengi zaidi na kwa kulingana na taratibu za tiba zinavyotaka.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Heri Kagia amesema kuwa mbali na ukarabati wa majengo unaoendelea katika hospitali ya mkoa wa Songwe, pia wamekwisha kujenga maabara ya kisasa ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya vipimo vyote tofauti na awali.
Baada ya kujifungua wanapaswa kuwepo kwa uangalizi kwa masaa 24 hapa hospitali. Wakati mwingine wanakuwa kuna mrundikano kama ambavyo imewahi kuonekana. Sasa tuna upanuzi wa hiyo wodi pia.
Kufuatia hatua hiyo, wananchi wa mkoa wa Songwe wameipongeza serikali kwa kusikia kilio hicho na kuanza ukarabati utakaofanya majengo yaendane na hadhi ya hospitali ya mkoa, huku meneja wa maabara ya hospitali hiyo akieleza jinsi walivyokuwa wakitoa huduma mwanzo na baada ya maabara ya kisasa kujengwa.
Maboresho kwa ujumla ya hospitali ya mkoa wa Songwe ni mazuri, na kutokana na hii hapa hatuna budi kuipongeza serikali kwa jitihada zake.
Jengo lilikuwa ni dogo, lakini pia ramani yake ilikuwa ni ya kizamani, ilikuwa haiendani na usasa na idadi ya wagonjwa ambao tunapokea, lakini pia uchache wa mashine na pia ustafu walikuwa wachache. Lakini baada ya upanuzi wa jengo tumepata vyumba vya kutosha, tumepata stafu wa kutosha.
Wizara ya Maji imetekeleza maagizo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoyatoa alipokuwa ziarani wilaya ya Kilosa mwaka 2018, ambapo wananchi walimsimamisha barabarani wakidai kukosa huduma ya maji kwa kipindi kirefu. Jacqueline Kombe na taarifa kamili.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo amefanya ziara kijijini hapo kukagua utekelezaji wa maagizo ya Rais Magufuli na kusisitiza kwamba wao kama Wizara ya Maji wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kuhakikisha wananchi hasa wa vijijini wanapata maji inasimamiwa kwa ukamilifu.
Wananchi walikuwa wanakuja, mchanga ukijaa wanakuja na ndoo kuja kutoa na kuondoa. Sasa ile ni mambo ya kizamani, mambo ya kishamba. Kwa hiyo tukasema mweke vizuri, vijana wetu walitengeneza vizuri, kile chanzo kikakamilika, na baada ya hapo maji yakaanza kutika kwenda kwenye matangi na huduma kwa kweli ikarejea, na tunavyozungumza sasa wananchi wa Kidodi wanapata maji.
Akina mama ni waathirika wakubwa wa shida ya maji katika eneo hilo. Walipopewa nafasi ya kuzungumza wakafunguka.
Shida yangu kubwa nasema maji yatoke hayo endelevu, yani sio maji yale ya kukatika, leo yapo kesho hamna, mara miezi fulani yapo miezi fulani hamna. Yani isije ikaonekana tumepata maji kwa sababu fulani, iko kitu kisiwepo.
Tuna adha ya maji ya muda mrefu, tena ni kero kwa sisi wana mama, hatulali saa 10 11 tuko macho, tunafuta maji kitongoji hicho cha juu, afu milimani ndio tunakofuata maji. Ukianza asubuhi kuchota maji saa 11 mpaka saa 2, hujaosha vyombo, hujamwandaa mtoto kwenda shule kwa ajili ya adha ya maji. Kama yatakuwa endelevu, tutashukuru.
Mhandisi Tamimu Katakweba ni kaimu wa MORUWASA akibainisha namna ambavyo mradi huo utakavyomaliza tatizo la maji katika eneo hilo.
Kazi hiyo iko 98% na mafundi wako saiti, na tumeendelea kwa kushirikiana na mamlaka ndogo ya Mikumi kuweka usimamizi hapa, maji yanatibiwa na kuna sehemu kubwa wakazi wamefungiwa mita.
Naam, ikiwa imesalia siku moja kuanza kwa muhula mpya wa masomo kwa shule za msingi na sekondari nchini, wazazi wameendelea kufanya manunuzi ya vifaa vya shule, jambo ambalo ni neema kwa wafanyabiashara. Rahel Chizoza ametembelea eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kutuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Priska Kishamba.
Kariakoo ni eneo maarufu kwa manunuzi jijini Dar es Salaam, ni mahala ambapo huwezi kukosa kitu. Licha kuwepo Kariakoo, kila mmoja ananadi biashara yake. Wakati shule zikikaribia kufunguliwa, wazazi wamefika katika eneo la Kariakoo kufanya manunuzi ya vifaa vya shule vya watoto wao.
Msimu huu wa shule kidogo nasema unaweza ukasema ni mzuri. Kama hivi tumekuja, tumefuatilia mahitaji ya watoto, imefanikisha vitabu, madaftari, mabegi, kila kitu, uniformu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekuja kufata mahitaji ya watoto ya shule, madaftari, makompasi na vitu vingine vidogo vidogo. Bei za safari hii kidogo ni rafiki kwa sababu tofauti na nje bei tunazouziwa, bei za ndani kidogo zimekuwa nafuu.
Wanafunzi ambao wengi wao wanakwenda kuanza darasa jipya, nao wanaeleza namna walivyojiandaa.
Likizo hii nimejiandaa vizuri, kwani nimekuwa nikisoma tusheni kwa ajili ya kujiandaa kwenye mitihani kwa ajili ya kidato kinachofuata. Kuwa na nidhamu nzuri ili kupendwa na wanafunzi wangu na walimu wenzangu, walimu wangu.
Nimejiandaa kwenda kusoma vizuri na likizo yangu nimeitumia vizuri. Nimeitumia kwa kusoma na kujiandaa kwenda form 1.
Ramadhani Bakari ni mfanyabiashara wa vifaa vya shule. Amesema hali ya biashara sio mbaya sana licha ya wateja kulalamikia bei.
Hakuna kilichozidi, hakuna kilichopungua, japo watu tu malalamiko yao, sijui unaniuzia bei kubwa, si daftari, kumbe hakuna, bei zile zile za kawaida tu. Hakuna kitu bora kama elimu, elimu ndio kitu bora. Sio nakuta mzazi analalamika vifaa vya shule vipo juu, nasubiria mpaka mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Sasa mjomba anakaa nyumbani, kuna baadhi ya masomo ya sasa hivi anayakosa.
Kila laheri wanafunzi wote wanaotarajia kuanza masomo yenu Januari 6 mwaka huu.
Haya, likizo imekwisha, wanafunzi sasa akili yote irudi shuleni. Na leo hii katika Shabaha tunakutana na mtoto Maria Paulo mwenye umri wa miaka 9. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Nyitundu wilayani Sengerema mkoani Mwanza, ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu. Mtoto huyu anaomba Watanzania wamsaidie ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa askari polisi na kuisaidia familia yake. Sara Onesmo ameandaa taarifa hii pamoja na Asia Matona.
Penda kwenda shule. Naomba Tanzania na Rais Magufuli nisaidie niende shule nikasome, nisaidie na mama yetu, nyumba yetu inabomoka.
Huyu ni Maria Paul, mtoto wa tano kati ya watoto 9 katika familia ya Paulo na Tatu Emmanuel iliyopo kijiji cha Nyitundu wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Maria licha ya kuwa ni mwenye ulemavu wa mikono na miguu, lakini ndiye mwenye kubeba jukumu la kuhakikisha kuwa mkono unaenda kinywani katika familia yake yenye watoto 9. Familia hii ni yenye kugubikwa na hali duni ya kimaisha, inamlazimu kutumia muda wake wa ziada pindi anapotoka shule kwenda eneo la Busisi kwa ajili ya kuombaomba ili apate chochote kwa ajili ya kuitunza familia yake.
Maria na Eva niwazaa na ugonjwa wa watu wa nani wa kilemavu. Nimedhani tangu niwazae niwapeleka hospitali ya Sengerema, nikaenda kuambiwa kwamba huu ni ulemavu tu wa kuzaliwa, sababu hata baba yao naye alikuwa ulemavu wa mkono wa kulia.
Mama yetu hana hela, tunataka kusoma sisi, waga tuna maisha magumu.
Huwa tunalimaga tu, hata chakula tunakoswa, tunalala njaa hadi Maria aende kuomba omba omba.
Tatu Emmanuel ni mama mzazi wa Maria. Mjane huyu tangu afiwe na mumewe, maisha ya kutunza familia hii imekuwa mtihani kwake kila uchao.
Kwanza alikuwa amelala njaa, alikuwa mchana wajala, usiku hawakula, akapeleka mkana dada yake. Sasa huko wale wenye huruma wakamwita, akamnunua chakula pale. Wasamaria mwema wengine akampa kikombe, akamwambia, akamuonyesha kwamba wewe unakaa pale unapata nini msaada. Sasa ile msaada wa Maria ndio katupa sisi hapa kuishi pale nyumbani kwetu, kwa maisha magumu ambayo tulionayo hapa.
Licha ya familia hiyo kukabiliwa na changamoto ya ulemavu, lakini pia kwa sasa familia hii inalala nje baada ya mvua kubwa iliyoezua paa la nyumba yao pamoja na ukuta kubomoka.
Ni mama mjane ambao sina mme, mangu alifariki akaniacha na familia ya watoto 9. Hao watoto watakula nini? Hawa watoto kama wakifa na njaa katika Tanzania ni pengo kubwa kwa viongozi. Naombeni mnisaidie viongozi wangu, rais wangu, wabunge wote, naombeni mnisaidie.
Maria anatamani kusoma kutimiza ndoto yake. Unaweza saidia kufanikisha hilo kupitia namba 0745536842. Lakini pia tatizo linalowakabili Maria na mdogo wake lipo pia nchini Zimbabwe katika kijiji cha Vadoma ambapo watu wake wanafanana mno na kina Maria. Je, kwa kina Maria huu ni ulemavu kama ulemavu mwingine au huwa ni ugonjwa wa kurithi? Usikose katika Shabaha ya wiki ijayo.
Asante sana Asia Matona pamoja na Sara Onesmo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kama umeguswa ili kuweza kumsaidia mtoto Maria pamoja na familia yake, basi unaweza kuwasaidia kupitia nambari hiyo ya simu ambayo inaonekana hapo mbele ya luninga yako. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania, na sasa tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Wazee wa kazi katika hili, hakika mmefeli na mnakitia aibu chama chenu kinachoaminika kinaongoza kuwa na wanachama wengi katika medani za siasa hapa nchini. Kama mlijua jicho la mwewe linaona tu mijini, kwa taarifa yenu mnakosea, na mwewe atazimulika changamoto zote ambazo pengine hamzioni kwa jicho la kawaida. Ndugu zangu, jengo mnaloliona hapa ni wahusika ambao ofisi zao makao makuu yao ndogo yapo eneo la Mnazi Mmoja jijini. Na hapa mlipo ni kijiji cha Tabangondozi, kata ya Misenzero, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma. Angalia jamani, hali ilivyo ya jengo hili. Sijui kama linatakiwa kuendelea kuwa katika hali kama hii. Ukiacha kuhatarisha usalama wa watu wanaofanyia kazi ndani ya ofisi hizi, jengo hili haliendani na hadhi ya chama chenu. Kinachomshangaza mwewe ni kwamba licha ya ukubwa wa mandhari nzuri ya eneo hili, mmeshindwa kabisa kuliendeleza na kulifanya kuwa eneo hatari kwa wafanyakazi kuchapa kazi. Wahusika, hebu angalieni matofali juu ya mlango huu yalivyo hatarishi. Yaani ukiyatikisa tu yapo juu ya kichwa cha mtu anayekatiza hapa. Jamani, hivi hali hii itabaki hivi hadi lini? Kwenu wanachama wa chama hiki hapo Twabagondozi, mwewe anaomba mjiongeze bwana, msijitie unyonge na kuwa kama watoto wakiwa. Nguvu mnayo. Kutoka kijiji cha Twabagondozi, kata ya Misezero, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma, mwewe amewaonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe anaambaamba.
Hilo ndo jicho la mwewe. Natumai wahusika watakuwa wameupata ujumbe wao. Tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.